Alhamdulillah, alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi wa nuthni alayhi alkhayra kullahu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina wa min hamazati ash-shayatin wa nazaghati al-mudillin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, ilahu al-awwalin wal akhirin wa qayyumu as-samawati wal ardin, la ilaha ghayruhu wa la rabba siwah wa la na'budu illa iyyah. Man ittaqahu waqahu wa man tawakkala alayhi kafahu wa man sa'alahu a'tahu wa man ladha bihi hamahu wa man aqbala alayhi wara'ahu. Wa ashhadu anna nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa mustafahu sallallahu alayhi wa sallam. Yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala fi surati an-Nisaa, bismillahir rahmanir rahim. Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisaa bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim fas-salihatu qanitatun hafidhatun lilghayb bima hafidha Allah wallati takhafuna nushuzahun fa'idhuhunna wahjuruhunna fil madaji' wadribuhun fa in ata'nakum fala tabghu alayhinna sabila inna Allaha kana aliyan kabira. Ndugu Waislamu, kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, na huku tukiwa tunamtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tunamshukuru Allah kwa mara nyingine tena, kwani Allah ndio anotaka kushukuriwa, na ndani ya shukurani mna faida nyingi sana zinapatikana kwa viumbe. Tumewekewa sala tano katika kila siku. Katika sala hiyo ambayo ndiyo dua, basi jambo la kwanza ukitamka unasema alhamdulillah, unarejesha shukurani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah anataka hivyo ndani ya vipindi vitano. Achilia sala za kujipendekeza wewe mwenyewe, lakini za fardhi tano ukianza tu kusimama mbele ya Allah, basi kwanza unarejesha shukurani, unasema alhamdulillahi rabbil alamin, kuonesha kwamba shukurani ni kitu muhimu. Na Allah anazidi kusema kwamba mkinishukuru mimi la azidannakum, nyinyi mkinishukuru mimi la azidannakum. Utaratibu wake, mnapomshukuru Allah amejiwekea kukuzidishieni. Kwa na sisi ni viumbe wa Allah, tunamtaraji Allah kwa kila kitu. Wajibu wetu tunamshukuru Mola wetu mtukufu Allah kila nyakati. Usitake upangiwe tena neema gani unazo na hivi na hivi, hapana.
Wewe kuumbwa kwako tu binadamu bila kuletwa kuwa wewe ni mende au panya, hiyo kuumbwa kwako tu ukajikuta wewe jina lako Zaidu, basi peleka shukurani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hatuna budi kumshukuru Mola wetu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukiwa tunaendelea na darsa yetu hii ya kutengeneza mahaba na rehma ndani ya ndoa, kwa kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala paliposema, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Kwa nasema tunayatengeneza hayo kwa njia ya kusoma, njia ya kujifunza. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni wenye kutekeleza kwa yale tuliyofundishwa katika dini yetu yanayohusu ndoa. Nimetangulia kusoma maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anasema arrijalu qawwamuna 'ala nisai. Maneno haya mara nyingi sana wanaume wanachukulia ndio nguzo yao. Kitu si kitu, anamsomea aya hii mzazi mwenzake, arrijalu qawwamuna 'ala nisai, na inawezekana ni mkosa yeye kwa yale anomfanyia yule mwenzake ndani ya nyumba, lakini ndio ana hii aya, wanaume ni wasimamizi kwa wanawake, anayo hii, anaitegemea hii, lakini wakati mwingine anaipotosha au anaipindisha, anaipeleka siko kulikokuwa na hadafu yake, malengo yake, kwa sababu katika utaratibu wa mke na mume, kumlisha, kumvisha, kumpa pahala pa kulala, unatakiwa ni kazi yako ya mwanamume kufanya vitu kama hivyo. Lakini leo vitu hivyo katika kimoja hicho kimoja unakhini, unafanya khiana cha kulisha, unafanya khiana. Kama tutakuwa tunaambizana ya kwamba kila siku mtu mwanamume anataka Uislamu, unamsimamia vipi kuhusu mkewe, ampe kitu gani? Utakwenda leo baada ya darasa yetu, utakwenda kumwambia mke wangu usamehe sana, mke wangu usamehe sana. Lakini juu ya hivyo unavyotuchukulia, yakitokezea mapungufu kwako akikwambia, basi kubwa unaendelea kuisoma aya hii, arijalu qawwamuna ala nisai. Aitizame hapo ulipoiweka wewe, ushafanya dhulma, yeye anakudai haki ya chakula chake na watoto wake, wewe umeleta mapungufu na uwezo wa kuleta kwa ukamilifu nao, lakini umeshughulishwa na mpira, unashindwa kwenda kuwachukulia kitoweo, alafu baadaye anakuambia kuhusu kitoweo, unaambia si lazima kitoweo, mnapapurana, alafu unaitoa aya hii, arijalu qawwamuna ala nisai. Sio sahihi, sio pahala pake, na sio mafumu yake ilivyokusudiwa hivi, sio. Kwa wanaume tutekeleze yale anayotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio ndoa itakavyotulia ndani ya nyumba. Tukikwepa wajibu wetu wanaume, ndoa ndani ya nyumba haiwezi kutimia au kukaa sawa. Arrijalu qawwamuna ala nisa, kama wewe ni msimamizi kweli kwa wanawake, basi wewe msimamizi kweli kwa kila kitu kilichokuwajibikia wewe usimamie mle. Allah aliposema arrijalu qawwamuna ala nisai bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd, kwamba wanaume ni wasimamizi wanawake, lakini akasema bima faddala Allahu, kwa sababu ya kwamba Mwenyezi Mungu amewafadhilisha ba'dahum ala ba'd, baadhi yao kuliko wengine. Wa bima anfaku min amwalihim, na kwa sababu ya kile ambacho wanakuwa wanatoa katika mali zao. Mali zao wanatoa, wanafanyiza huduma zote, mtoto anakwenda skuli, anavaa vizuri, Analishwa vizuri, ana pahala pazuri pa kulala, ana matumizi, na mzazi wake vile vile ambaye anakuwa ni mkeo, naye ana matumizi yake, kapata cha mchana, cha asubuhi na cha jioni amekipata tena kizuri. Kulu min tayyibati ma razaqnakum, kuleni bwana vizuri ile ambavyo tulivyokuruzukuni, anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumekuruzukuni, kuleni vizuri, kwa sababu Mola wetu mzuri, inna Allaha jamilun, Allah mzuri na anapenda mazuri vile vile. Inna Allaha tayyibun yuhibbu tayyiba, Mwenyezi Mungu mzuri anapenda vizuri. Kwa hiyo kama Mungu mzuri anapenda vizuri, inakuwaje wewe unafanya khiana ndani ya nyumba alafu kuitegemea hii? Anapokuambia mwenzako kile unachokifanya sicho, unakuja juu unasema arrijalu qawwamuna ala nisai. Ushaye kumsimamia sala huyo, ushaye kumsimamia zaka, ushaye kumsimamia sadaka, ushaye kumsimamia kusimama usiku, ushaye kumsimamia kufunga funga za sunna, ushaye kumsimamia kila siku anapata juzu 1.5 au juzu 2, ushaye kumsimamia kuwa na dakika 15 za tasbihi anamsabihi Mwenyezi Mungu, ushaye kumsimamia asipuuze sala, inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Unajua kama sala ya saa 7 huyu kila siku mzazi mwenzako, unajua sala ya saa 7 anasali saa 9:30 kwa sababu ya kupika, kisingizio kupika, kukuna nazi, kuchujia. Sala ya dhuhuri kila siku anasali saa 7, saa 9:30. Wewe unajua hilo. La sala ya alasiri kila siku huyo anasali saa 12 na dakika 10 au saa 12 kamili. Huku tunaambiwaje? Inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Kila sala bana imewekewa na wakati wake maalum. Inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, sala kwa waumini ina wakati maalum, imewekewa wakati maalum. Ulio kusimamia hiyo, lakini unakuja juu arrijalu qawwamuna, haya yote zero, yote zero. Na inawezekana ndani ya nyumba huna msaada wowote, si wa kufua nguo za watoto, si wa kuwanyoshea nguo za watoto, si za kufanya chochote ndani ya nyumba, kila kitu afanye. Ni kweli sahihi? Mtume sallallahu alayhi wasallam kama kigezo chetu kweli alikuwa hafagii ndani ya nyumba? Alikuwa anafagia, anafanya huduma ndani ya nyumba. Kwa hiyo kama unataka kweli arrijalu qawwamuna ala nisai, vitu vyote vya wajibu unatakiwa vitekeleze ndani ya nyumba. Usifanye dhulma, si kwa watoto. Na kuna watu kwa sababu mtoto anakula mchana eti hampi pesa ya skuli kwenda kutumia skuli, hata namwambia wewe ukirudi chakula tayari. Dhulma hiyo. Kwa nini dhulma? Kwa sababu yule mtoto akikaa darasani, kama watoto 50 darasani, takriban nusu ya watoto wanatoka mapumziko, wanakuja na vyakula wanakula, mihogo ya kuchoma, sijui njugu, hasi hasi, wakuweka kaa tu kama kwamba wewe Allah hajakuruzuku shilingi 100 au 200 ya kumpa yule mtoto. Dhulma hiyo, dhulma tena kubwa unafanya dhulma. Kwa yote haya yatekeleze. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akitufundisha mapenzi ya watoto mpaka kwa wajukuu zake, licha wale aliowazaa, mpaka kwa wajukuu zake ambao ni watoto wa watoto wake. Anafika kuzungumza mpaka kwenye hutuba, yuko kwenye hutuba, lakini anakuja Hasan na Hussein, Mtume azungumza nao, afu anasema watoto fitna. Anatuonesha sie mapenzi ya watoto. Sasa watoto wetu, wewe watoto wenzako wanapita wanaenda zao skuli, mtoto kavaa fomu imenyoshwa vizuri, ukimtizama unatamani umwite umuulize hali, siku nyingine ananukia nukia kidogo kwa sabuni. Wewe hata sabuni ya kukogea mtoto umwekei, angalau ukamnyoshea nyoshea nguo zake zikawa safi, kiatu safi kabisa, alafu unasema arijalu qawwamuna ala nisaa. Lakini arijalu qawwamuna ala nisaa, isikilize, bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd, moja. Ya pili, wa bima anfaqu min amwalihim, kwa sababu ya yale wanayotoa katika mali zao mle ndani ya nyumba. Wanavuruga watu mali yako ndani ya nyumba, umefadhilishwa wewe, wanatumia japo unaipata kwa tabu, utie mle ndani ya nyumba, watumie watu wa nyumbani kwako, watumie mzazi mwenzako, watumie watoto wako. Arrijalu qawwamuna ala nisaa. Lakini sio kwa kuwa unafanyiza ubabe, arrijalu qawwamuna ala nisaa, lakini huna utekelezaji wa wajibu wako uliokuwemo ndani ya nyumba.
Alafu anasema Mwenyezi Mungu, fasalihatu qanitatu, basi wanawake wema qanitatu, wenye kutii hawa, hafidhatu, wanaojihifadhi, lilghaibi bima hafidha Allah, hata wasipokuwepo waume zao. Wanawake wema lilghaib, hafidhatu lilghaib, wanawake wema wanaojihifadhi hata wakiwa waume zao hawapo. Wanaifuata aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya ayuha nabii qul li azwajik wa banatik wa nisa'il mu'minin yudnina alayhin min jalabibihin. Ewe Mtume, ya ayuha nabii qul li azwajika, waambie wake zako, wa banatika, na mabinti zako, wa nisa'il mu'minina, na wanawake wa Kiislamu wote, waambie maneno haya, yudnina alayhinna min jalabibihinna. Angalia zile nguo za kina mama wakivaa kuanzia vifuani mwao ziteremke mpaka juu. Makosa kabisa mzazi mwenzako kutoka nje kumwaga maji, kufanya kitu chochote na upande wa kanga tu. Allah anamtaka nguo yake aanze kuanzia kifuani mpaka chini huko, afunike kiwiliwili chake chote. Na akifanya haya, dhalika adna yurafna fala yudhaina. Mwanamke akifanya stara, Allah anasema mwenyewe hatoudhiwa na watu. Hata akivaa stara akipita, watu hawatomfanyia vitu vya ajabu ajabu kuliko mwanamke anopita kavaa kiunihuni tu. Kasema mwenyewe Mwenyezi Mungu hapo, dhalika adna yurafna fala yudhain. Kwa hiyo yeye anajihifadhi akiwepo mumewe, akiwa haipo mumewe, kwa sababu anajua ni wajibu wake, Allah ndivyo anavyotaka hivyo, afanye kama hivyo. Huyu nani? Fasalihatu qanitat, hawa wanawake wema hawa wenye kumtii, wanawake wema wenye kutii hawa, hafidhatu, wanaojihifadhi lilghaibi, wanajihifadhi hata wale waume zao hawapo. Kwa sababu gani? Bima hafidha Allah, kwa kuwa Allah amewaamrisha wajihifadhi na wao wanajihifadhi. Hawa ni wanawake wema wamo ndani ya majumba zetu, wazazi wenzetu hawa ndio hawa hapa wanazungumza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo, wallati takhafuna nushuzahunna, na wale ambao nyie mnawahofia kufanya uasi, mnahofia wao kufanya uasi au mnawaona wao ni wenye kufanya uasi, cha kufanya nyie faidhuhunna, jambo la kwanza tumieni kuwaaidhi yao. Jambo la kwanza tumieni njia ya kutoa nasaha. Mshawaona wanakengeuka, wanafanya vitu vya ajabu ajabu, basi nyinyi njia yenu ya kwanza tumieni nasaha. Kwa sababu hawa wanawake hawa, wallati takhafuna nushuzahunna, hichi ni kigawanyo cha pili katika kile vile vigawanyo vya wanawake hawa. Wanawake hawa wahunna nisau lasiyat almutamarridat, wako wanawake waasi na wenye kuvuka mipaka ya waume zao, wanatakaburi na wanajivuna hawa wapo. Sasa hawa wanatoka katika twaa ya waume zao. Hawa wakishakuanza kama hivi, basi tunaambiwa fa alaikum ayuha rijal, jilazimisheni nyie wanaume, antasluku maahunna subula alislah, kuwapita nao hawa katika njia ya kutengeneza. Msitumie ubavu, msitumie ubabe. Mshaona njia alizokuwa nazo sio nzuri. Kwanza sasa hivi kuna simu hizi hapa. Simu imekuwa mtihani sana kwetu sisi baina ya wanaume na wanawake. Sisi hatuwaamini wao wake zetu tunapowakuta wanazungumza na simu, na hasa ikipigwa simu, chunguza tu, hasa ikipigwa simu akaondoka akaenda kuzungumza uani, na ilikuwa simu ile imepigwa ukumbini, yamekujia maswala tele, kwa nini akaondoka hapo ukumbini na mimi nipo? Lakini wakati mwingine ile kuenjoy yake kuzungumza ile simu na yule mtu aliyompigia ni kuondoka pale ulipo wewe kukaa pala pengine, wala hamna habari yote mbaya mle. Kwa kuna vitu vinakosekana sasa ndani ya nyumba vya uaminifu baina ya wanawake na wanaume kutokana na simu. Kinakuuma sana kitendo hicho, na hicho ndio inaweza kapelekea mpaka talaka ikatokea. Nani alikupigia utaniambia, na shetani akaingia kati na kukwambia sikwambii, kwa lazima kila ninazungumza naye mimi kwa simu wewe ujue nikwambie.
Basi inakwenda, hakuna busara yoyote itakayotumika pale, hakuna kitu chochote, ugomvi, mara huyo kachukua simu, kavunja simu ya thamani ya 150,000 au 200,000, kavunja simu kwa sababu kapigiwa mkewe, kaondoka kina zake uani. Lakini walati takhafuna nushuzahunna, hawa mkishakuwaona wewe umeshakuwa unahofia kwa mkeo masuala kama hayo ya uasi kwenda kinyume na wewe, hizo sio hatua unazoambiwa hizo. Mwenyezi Mungu anasema faidhuhunna, pita njia hii, watoleeni nasaha, kuwa dai ndani ya nyumba, kuwa dai anachokipanga Mungu. Usiseme nimeshafanya sana hayo hayajawa, si kweli, unakosea njia. Yawezekana hata na wewe mwenyewe huko kwenye njia hiyo ilikuwa sahihi, kwa sababu hivi kaviweka alokuumba, aloumba ndo anatujua zaidi. Kwa anasema faidhuhunna, tumieni njia hiyo ya kwanza, wapeni nasaha, kuwa dai, kuwa mlinganiaji kama shehe alivyo msikitini, ndio nafasi yako. Si arrijalu qawwamuna ala nisa, hiyo ndio nafasi yako ndani ya nyumba. Kuwa dai, peleka nasaha, toa visa tofauti, elezea mambo mengi, mpeleke kwa Mwenyezi Mungu, mpeleke huku, mpeleke huku. Hasa moyo wa mwanadamu sio chuma, sio chuma, utalainika. Hali ya kuwa chuma nacho kinalainika, utalainika moyo wa mwanadamu kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah hutaka tunapofanya mambo kama haya tutegemee kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Kila jambo anasema turudi kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo anasema jambo la kwanza, fanyeni nasaha, toeni nasaha. Wahjuruhunna fil madaji, na muwahame katika malalo. La pili, baada hili la kwanza ishapita, siku nenda, miezi ishakwenda, hajafanikiwa. Sasa nini cha kufanya? Asiamuwahame katika malalo. Na hii bakora hata siku 21, hata mwezi fanyiza hivyo, wahameni. Utaona kama kweli hasa faswalihatu qanitatu, huyu kweli hasa ni katika wale wanawake wema kweli hasa. Nakwambia hii kwa kweli kwa bakora Huseni naye ukiingia mtoka zako huko baada ya salamu tu unatoa salamu tu kufika wewe, alafu na hajiri ananyooka tu, lakini akiwa mwema kama vile ambavyo Qur'an inavyotufundisha. La kama ana matatizo katika moyo wake, ndio nakuta kila siku tunasema ndio wale ambao hata mashairi wanakutungia katika masuala ya kuhama. Yani wewe utahangaika, utafanya hivi, utafanya hivi, kutungia mashairi kwa kile kitendo cha wewe kumhajiri kwenye malalo. Unamhajiri, unapeana mgongo, yeye anaelekea kusini na anaelekea kaskazini, yeye anaelekea hiyo na anaelekea huko, siku nenda siku rudi. Wallahi, kama ana hisia anajua baadaye atakuja mabadiliko mengine hapo kwa baada ya kitendo hicho. Na yeye siku zote hizo ukitoka isha salamu kisha kazi. Wahjuruhunna fil madaji. Alafu ya mwisho wanaendelea bado kufanya kilichokuwa hakitakikani katika dini, wanatoka katika toa yako, wadhribuhunna. Hapo tena la mwisho ndio tunaambiwa tufanye nini? Wadhribuhunna. Hapo nitakuwa muatia adabu, lakini tushalifahamisha adabu zenyewe. Darban ghaira mubarrih, pigo ambalo halivunji mfupa, tushalizungumza hapa, la adabu la watoto wa chuo. Mtoto wa chuo unapomtia adabu inakuwa ni kumbukumbu kwake kwamba mwalimu amenitia adabu kwa jambo kadha kadha kadha. Kwa hiyo na yeye lile lile atakuja kulisimamia kwa watoto wake, lile lile atakuja kulisimamia kwa watoto wake, akivuta kumbukumbu ya mwalimu wake namna alivyomnyosha na ile faida alivyoiona. Basi na yule mke ndo vile vile, wadhribuhunna, wachapeni, wapigeni, lakini pigo ambalo tunafundishwa dharban ghaira mubarrih, pigo ambalo sio la kuvunja mifupa, kama ile ambalo kwa tunalizungumza, ndio Uislamu wetu unavyozungumza. Fa in ata'nakum, iwapo sasa watakutiini, mshafika kwenye hatua hizo hapo, watakutiini sasa, fala tabu alaihinna sabila, yani Allah anasema msije mkawatafutia njia tena ya kuwaudhi njia nyingine. Wakishakuingia katika taa, basi na wewe kuwa mwalimu uliokuwa mzuri, tengeneza nyumba katika njia iliyokuwa nzuri, usitafute njia tena za kuwaudhi. Kama vile Mtume alivyotufundisha asema, tahadu tahabu, pia zawadi mtapendana. Kwa mke ndio uzuri zaidi, hasa ukakithirisha. Kwa mwenzako unafanya katika njia ambazo unajuana wewe na yeye, lakini kwa mke ndio uzuri zaidi, hasa hasa Ikiwa mshasikilizana baada ya kuvutana katika ndoa, mlivutana kwa simu tu mpaka mkakubaliana, eh bwana, kila tuachiane uhuru. Wallahi mimi niko safi mume wangu na wewe, wala usiwe na wasiwasi. Mimi kama nikukuendea kinyume mimi, basi nafasi zipo nyingi kuliko hizi. Mimi niko safi kabisa, hizi simu wala zisikushughulishe mwa. Na wewe ndio unaambia mke wangu, wala usikushughulishe ili kupigiwa simu, kwa sababu kama nikukuendea kinyume njia zipo nyingi sana, lakini haya yote mimi namuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, siwezi kufanya. Mnaishi mnakubaliana vizuri katika zile simu bila kutiliana mashaka, mpaka ikakujia pressure baadaye akaja matatizo mengine makubwa, eti kwa wasiwasi wa simu anazosikiliza yule mzazi mwenzako, jambo ambalo simu ni shetani mkubwa sana sasa hivi ameingia katika jamii yetu. Shetani mmoja mkubwa sana mwenye nguvu na kasi ya ajabu katika jamii, simu. Mambo yote ya kijitu kizima machafu watoto wameyajua katika simu, sio TV, simu yote unajua yeye, mazito mazito, mpaka hayo mengine wewe mzazi huyajui, mwanao ameshajua kwa kupitia simu. Kwa hiyo simu ni shetani mkubwa sana, tuwe makini simu isije ikapelekea kuvunja ndoa zetu. Na sisi wanaume ndo tuna majukumu makubwa mno, ndugu zangu, ya kuhakikisha majukumu hayo, ya kuhakikisha kwamba maisha ya ndoa ya mke na mume yanakuwa mazuri, endelevu, yenye heshima na kila kitu. Sisi wanaume, ile ndoa inasimama na kunyoka safi, sisi wanaume, kwa sababu sisi Mwenyezi Mungu ndo ametuchagua kuwa ndio viongozi, arrijalu qawwamuna ala nisaa. Kwa tuisimamie vizuri ndoa, huduma zote tusimamie kama wajibu wetu unavyoturuhusu, tuwajibike kutoa huduma zote kimsingi, ikiwemo na mke mwenyewe kumshughulikia. Mke anatakiwa kwa mwaka avishwe mara ngapi? Ujue kwa mwaka avishwe mara ngapi, sheria inakutaka ya ndoa, ujue hayo kama mke na mume. Lakini leo miaka 5 hajawahi kupata hata upande wa kanga, miaka 5 hata upande wa kanga ule, miaka 5 sio kitambaa au kanzu, miaka 5. Kumbe mume hujui hata kwa mwaka yule mke avishwe mara ngapi, umpe kitu kizuri mara ngapi, hujui hilo. Alafu unakuwa mkali kweli kweli, arrijalu qawwamuna ala nisaa. Kumbe wakati mwingine wewe mume pia unachangia kubomoka kwa ile nyumba. Na moja katika dawa kubwa, ndugu zangu, ya ndoa kutulia ndani ya nyumba watu wakapendana, mdomo mzuri. Mdomo mzuri kuwemo ndani ya nyumba, hata mwanamke hunenepa, hali ya kuwa vyakula anavyokula ni vya wastani tu, na ukaja ukamkuta mwanamke ni mwenye kukonda, hali ya kuwa kila kitu anapata ndani ya nyumba, kumbe mume mdomo wake mchafu. Lakini tukiwa tuna midomo mizuri, midomo tunakopi, tunajifunza kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam maneno mazuri. Mtume alikuwa akimtania Mama Aisha, mara mwite hivi, mara mwite kinani, mara mwite kinani, ndio ilivyokuja, mara mwite kinani. Mama Aisha anajisikia raha na wale wengine wanajisikia raha, kila mmoja anampa haki yake. Lakini angalia tunavyoishi mimi na wewe katika ndoa zetu mpaka leo hivi, huna hata jina lolote la utani unalomuita mkeo ili la kumfurahisha akafurahi hivi kidogo, baada ya kuwa ushamtizama ukamwita, hata kama alikuwa mtu mzima. Mtu mzima ndo kwani Mtume alikuwa hachezi na watu wazima? Hawaingizii furaha watu wazima? Si kile kibibi kilichokuwa kinakaa kwenye darasa inasikiliza, akasema peponi hawaingii watu wazima, peponi hawaingii watu wazima. Bibi anamcha Mungu, anafunga, anafanya mambo chungu mzima, anasikia peponi haingii watu wazima. Hakuwa na raha kabisa yule bibi, yaani anaondoka pale yuko tafrani, mpaka apelekewa Mtume habari, ya Rasulullah, mama fulani hayuko sawa. Baada ya kusema maneno yale, akamwambia mwiteni, akaenda akachukuliwa. Ambaye sijakusudia watu wazima kuhusu umri kama hivyo, uzee kama hivyo, sijakusudia hivyo. Ninakusudia hakutokuwa na umri wa miaka 70 60 ndani ya janna. Watu watawekwa katika hirimu zao moja, urban atraba, vijari, dume kijari na mwanamke kijari. Nitawasamehe wanaume kusema kijari, yani hirimu moja.
Amewaingiza Allah ndani ya pepo. Kwa ndo maana yake hiyo. Basi mama akajiwa na furaha sana, akaingizwa furaha na Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu mzima. Kwa hiyo hata wewe mzazi mwenzako akiwa mtu mzima, ingiza furaha. Tazama ndoa itakapodumu, mtazikana, mke anamzika mume au mume anamzika mke. Mdomo ukiwa mzuri ndani ya nyumba ni dawa pekee ya kusababisha utulivu ndani ya nyumba. Na ndio maana katika zile ongo tatu za kusema zikamwepusha mtu kuingia katika makosa kwamba anasema uongo, mmoja ni hii, mume kuwa anatia vitu mle ndani ya nyumba ili mradi ile nyumba ipendeze, itulie ndani ya nyumba. Anatizama hapa ni cha kuingiza nini hapa? Ah, mke wangu unasikitika nini? Wewe tulia tu hapa, ndani ya siku mbili hivi utaona nitakuletea kitu mwenyewe utashangaa hapa. Nawaambia unasikitika hamna TV, hadha ataleta TV, tulia tu hapa mke wangu, subiri. Unapeleka huku mazungumzo, unapeleka huku, mke anafurahi, anaingia bashasha, lakini hapa hapana TV, hapa hamna chochote. Kwa hiyo kutazama TV hapa, ni domo lako chafu, kutwa anakununia. Mdomo ukiwa mzuri ndani ya nyumba, basi utaona raha. Na vile vile ukweli usiopingika, ndugu zangu, ili kuwa na ndoa yenye upendo, yenye furaha, yenye heshima, ndoa yenye huruma na ndoa yenye nidhamu na ndoa yenye kuaminiana ndani yake, mpaka ikapatikana familia yenye uadilifu na ubora. Basi ndugu zangu, ni jukumu la kila mwanamume kuhakikisha kwamba anatimiza wajibu wake au wanatimiza wajibu wao kwa wake zao, ili kuweza kuiteka mioyo yao wale wake zao. Unatimiza wajibu wako ndani ya nyumba, ufanikiwe kuweza kuuteka moyo wa mkeo, aone hapana hapa isipokuwa bwana Zaidi tu. Yaani wewe akikaa bwana Zaidi tu anakutaja wewe mume wake, haoni wewe isipokuwa anakuona wewe tu, kwa sababu ya yale ambayo kwa umeyafanya, ule uwajibikaji wako ndani ya nyumba. Lakini sasa hivi imekuwa hali tete ndani ya majumba, tete tete, watu wanaishi tu na mtu. Ndio maana wakati mwingine anafika saa 6 hajafika nyumbani kwa kumhofu mwenzake kule nyumbani, ama mwenzake mdomo wake mchafu au yeye mdomo wake mchafu, lakini anapelekea yule mwenzake sasa kuwataa akija hana raha naye. Ndio hizi zilikuwa zimeingia. Kwa hiyo kuwe kwa uaminifu, kujengeane heshima ndani ya nyumba. Lakini ikitokezea ile nushuz sasa imeingia ndani ya nyumba, utaratibu katika dini ndio huo ambao ulikuwa tumeuzungumza. Sasa basi, wale waamuzi wanaambiwa na Mwenyezi Mungu ambao imetokezea hitilafu baina ya watu wawili ndani ya nyumba, wa in khiftum shiqaqa bainahuma, iwapo mmehofia nyie kuendeana kinyume, wa in khiftum, ikiwa wao waamuzi wamehofia wao kuendeana kinyume baina ya watu wawili, mke na mume, basi fab'athu hakaman min ahlihi, hapo apeleke mwamuzi mmoja katika upande wa wanaume, wa hakaman min ahliha, na mwamuzi mmoja, hakimu mmoja kwa upande wa wanawake. Wanakutana familia hiyo zinakutana, zinakuja kujadili ngwe ngapi ya nne hiyo ulifanya, faidhuhunna wahjuruhunna fil madaji wadhrubuhunna. Angalia tatu imeshapita zote na hizi sio kwamba zimepita kwa mwezi mmoja, hizi zimepita kwa kipindi kirefu na kwenda nazo. Alafu ngo nyingine inafuata hii hapa, Mwenyezi Mungu anasema watu wafanye hivi, fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha. Mbea mbili kuna huku zinakutana zinajadili ndoa yenu watu wawili nyie, yenye msuguano msuguano, na hawa watafanya mambo yale yenye kuleta maslaha katika hii ndoa, wasije wakaa ndani ya mioyo yao ikawa mmoja katika hawa wawili waliokuwa wamekuja, au hizi njumbe mbili kutoka kwa upande wa wanaume na wanawake, kwa upande wa wanawake wanakuja na lao, wanasema watamuacha mke wetu, hawako watakaa naye. Haitokuwa kama hivyo, hapo haitokuwa. Lakini wote Uislamu unawataka waje na lengo moja la kuja kusuluhisha, waje kwa nia ya maslaha, waje katika kuleta mafanikisho na usuluhisho katika hii ndoa.
Sasa Mwenyezi Mungu anasema ile wahakama min ahliha yurida, unaona wale waamuzi iwapo kama watataka islaha, mapatano yale watu wawili waliokuwa wanakwenda kuwasuluhisha, Allah anachokifanya yuwaffiqillahu bainahuma, Allah atawawezesha, Mwenyezi Mungu atawawezesha baina yao hawa, atawatilia nguvu, atawapa taufiki hawa watu wakawa wanasikilizana, kwa sababu hawa ndio kwenda kusuluhisha hawa, ile mioyo yao wao safi, kwa sababu wana malengo hii ndoa ibakie. Allah anachokifanya yuwaffiqillahu bainahuma, atawawezesha Mwenyezi Mungu baina ya hawa wawili wanaopapurana. Inna Allaha kana aliman khabira, Allah alivyo ni mjuzi wa kila kitu na mwingi wa habari. Habari zote Allah anajua dhahir na yalikuwa ya siri, ya dhahir na ya siri anajua Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wanakwenda kupatanisha wao wenyewe mioyo yao, wao wana malengo kwamba sisi tunakwenda kupatanisha, sio tokea huku kwamba akifika sio atamuacha mtoto wetu. Haya ndio katika makosa yaliokuwa mengi sana katika ndoa zetu, na watu wanatakiwa wasisahau fadhila baina yao. Watu wamefanyiana mengi ndani ya ndoa, wewe na mwenzako mmefanyiana mengi ndani ya ndoa. Kwa swala la simu tu kumsikia anasikiliza, au wewe kukukuta unasikiliza, lakini unapotokezea yeye ukaizima. Hili kwanza lisiwe la kufanyiwa haraka mpaka apelekea pale pale watu kuachana. Mkumbuke huko mnakotoka, maisha mliokuwa mmepita. Msisahau fadhila baina yenu. Mwenyezi Mungu anasema wala tansau alfadla bainakum, msisahau fadhila baina yenu mlivyokuwa mmefanyiana. Umeenda kumtoa mbali, umemuoa mdogo ana miaka 16 umepewa wewe, si wengine una miaka 25 umepewa. Sasa hivi hapo ulipo una miaka 50 naye ana miaka nenda vile vile mingi. Msisahau fadhila baina yenu, mmetoka mbali na Allah kishakuruzukuni kizazi. Ndoa haiko hivyo, usifanye papara wala usiende kutafuta ushauri kwa sheitani. Tulia, utizame Uislamu na kufundisha kitu gani. Na wanawake, hasa wanawake, wanaume takriban wamekufanyieni mambo mengi sana, au wanaume tumewafanyia mambo mengi sana wanawake, kiasi ambacho Mtume sallallahu alayhi wasallam alifika kusema katika maneno yake ya kuonyesha kwamba mwanamke hatoweza kurejesha shukurani kwa mumewe, hata kuna baadhi ya vitu akifanya hatoweza kutokana na yale anayofanyiwa na mumewe. Hadithi kutoka kwa Mama Aisha radhiallahu anha anasema, atat fatatu ila nabii sallallahu alayhi wasallam faqalat, alikwenda kijana mmoja wa kike kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Mtume, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, mimi ni kijana ambaye nimekuja kuposwa, mimi ni kijana ambaye nimekuja kuposwa, lakini mimi ninachukia kuolewa, mimi ninachukia kwa sababu fama haku zauji ala almar'a, hebu ni ipi hasa haki ya mume kwa mwanamke ni ipi? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, lau kana min farkihi ila qadamihi, lau kama huyu mwanamume kuanzia kwenye pua yake au kuanzia kwenye kichwa chake huko mpaka kwenye unyayo wake mguuni chini, sadidan, awe mwili wake wote kajaa usaha, falahasathu, alafu huyu mwanamke ndio mumewe ndo anavuja huo usaha. Mtume asema, alafu akampangusa kwa njia ya kumramba, akamramba hivi. Mtume asema ma addati shukrahu, hajatekeleza shukrani kwake, hajatekeleza kabisa. Anaambia hajatekeleza jinsi huyu mwanamke awe kwa mumewe. Yaani asifanye mchezo tu kwamba akikosa kidogo niache, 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 anaingia makosani bure mwanamke, badala yake anapata uchukivu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akumbuke hii, ikiwa kama riwaya inasema hivyo, hajatekeleza shukurani kwa mumewe kwa kufanya hivyo, tena usaha, usaha atekeleza. Yaani mume ni kitu chengine kabisa kwa mwanamke, kama alivyo mwanamke kuwa ni kitu chengine kabisa kwa mwanamume. Ni vitu hivi viwili vyenye kutegemeana ambavyo havivunjiki kwa mambo ya kitotototo.
Qalat, yule mwanamke aliposikia maneno haya akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi ya Rasulullah, mimi siolewe, bora siolewe kwa hali yenyewe hiyo, mimi siolewe. Mtume akamwambia hapana, olewa. Hapana, olewa. Kwa nini? Fa innahu khair, olewa ni kheri, olewa. Lakini ufahamu hivyo, uzito wa ndoa uko kama hivyo. Kwa hivyo mitelezo midogo midogo, ndugu zangu, hii tuwe tunasameheana sana. Na mwanamke kudai talaka kwa mitelezo midogo midogo ya mumewe, anajidhulumu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ayyuma mra'atin, mwanamke yoyote, sa'alat zawjaha, amemuomba mumewe, talaqaha, talaka yake. Mwanamke akafunua kinywa anamwambia mumewe niache. Uislamu unasemaje? Mwanamke yoyote aliyemuomba, sa'alat zawjaha talaqaha, amemuomba mumewe talaka yake, min ghairi ma basi, kamwomba tu pasipokuwa na mambo yenye kuleta shida au mashaka, akaamua tu, kaamua tu mwenye kwa vitu vya kipuzi puzi havina na kisheria, huyu lam tarah raihata aljanna, tumesema huyu bana hatosikia, hatonusa harufu ya pepo. Mwanamke wote hatonusa harufu ya pepo, hanusi hata harufu ya pepo. Mumeo katoka mbali bana, kawaacha wanawake chungu mzima, kasoma nao skuli, kasoma nao madrasa, kakutana nao sehemu tofauti, kakufata wewe, haujifahamu tu heshima yako kwa mumeo kwamba nyinyi mko wengi wanawake, akakuchukua. Hebu patizame hapo tu uone kwamba yule mumeo anakupenda. Na wewe mwanamke, wanaume wako wengi sana, wengi sana, mwanamke huyu kawaacha, ambao wamekuja walimpitia kinyume nyume hivi, kawakataa wote, kawakataa, lakini umekuja wewe akakukubali, hauoni tu uzito wa huyu mwanamke, mpaka ikafika mambo madogo madogo tunavunja ndoa. Au mzazi ndio unasimamia, sio unamwambia mwache pale, mweke pale, mwache, mwache, mimi baba yako, mimi baba yako nakwambia mwache. Sivyo kabisa, Uislamu hautufundishi hivyo. Wa fi lafdhin akhar, na katika matamshi mengine au katika tamko jingine Mtume asema faljannatu alaiha haram, mwanamke huyu kaomba mwenye talaka, sasa niache, niache mume wangu, niache, hali sababu yote kimsingi, niache, basi pepo mwanamke huyo ni haramu juu yake, ni haramu juu yake. Ndoa si kitu cha kuchezea hapo. Na wako wanawake wengine wakitajwa tu kwamba mke wangu sasa hivi nimeamua kutaka baada ya kipindi fulani nataka kuongeza mke, tayari ndoa ishakufa hapo. Mke wangu kipindi hichi nataka kuongeza, baada ya kipindi fulani nataka kuongeza mke, hapo ugomvi, hamna usalama ndani ya nyumba, hali ya kuwa mume ni haki yake, na wewe mke vile vile ni haki yako kumsamilia mumeo kuongeza mke mwingine, na wewe una ujira wako. Hasa hatima yake wengine, ugomvi huo hajaolewa mke, pemesemwa tu hapo, ugomvi huo unapelekea kuondosha mapenzi ndani ya nyumba, ugomvi huo unapelekea kuachana na huyo mke mwingine hajaja. Kwa hiyo sasa mume anapata kazi nyingine, baada ya kuwa aongeze mke wa pili, anajikuta anaanza tena kuwa mke mwingine, yule wa asili ameshamuacha kwa sababu tu amesikia mume wangu anataka kuongeza mke. Ndio walivyo wanawake sasa hivi, ukimtajia tu ugomvi kama kwamba ni haramu tendo hili. Na wengine hupelekea mume hasira. Sasa akishakumtamkia kama hivyo, anaingiwa na hasira mume, kwa sababu ugomvi wao unakuwa kila siku. Wewe unataka kuoa mke mwingine, umeniona mimi sio mke aliyekuwa mzuri, nimeshazaa watoto saba, watoto sita, na hivi, yani hana raha mume tena kuingia ndani ya nyumba, mpaka inampelekea hasira mume. Anafanya nini? Anamtundukia talaka, anamwambia sikiliza mke wangu, siku yoyote utakayomtajia swala hilo, angalia makosa hayo, siku yoyote utakayomtajia swala hilo, si nimekutajia mimi, anamtundukia basi, anamwambia siku utakayomtajia tena swala hilo, basi hiyo itakuwa ndio talaka yako.
Ukimtajia baki anakuwa tafrani tena yule mume, maana imekuwa yule mwanamke imekuwa akapata kama tasbihi. Tasbihi si tunafanya kila siku, kwa hiyo imekuwa kitu si kitu akizungumza, wewe unataka kuoa, wewe unataka kuoa mke mwingine, wewe unataka kuoa mwingine, hata makosa anayofanya kweli yule mwanamke, lakini akiambiwa wewe unataka kuoa mke mwingine, basi mume ile ghadhabu yake anamwambia nikikusikia tena hiyo kauli hiyo unasema, anamtundikia anamwambia hiyo ndio itakuwa talaka yako. Alafu yule mume anasahau kabisa kama akasema maneno hayo. Au wengine anasema wallahi, anaapa, anakula yamini sasa, anasema wallahi, anaapa viapo vyote vitatu, nikaja nikakusikia tena kadha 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 kadha, itakuwa hivi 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 hivi. Hatari ndugu zangu wa Kiislamu, hatari. Au mwingine afika anamwambia siku utakayo wewe unagombana nami, siku utakayo nidai mimi talaka, hiyo ndio itakuwa talaka yako. Si akimwambia kama anataka kuongeza mke yule anamdai talaka, sasa yeye anamwambia tena kwa siku nyingine, anamwambia siku utakayo nidai mimi talaka, hiyo ndio itakuwa talaka yako. Ile kitendo cha kunidai mimi talaka, hiyo ndio itakuwa talaka yako. Ni hatari. Mambo matatu niyazungumza, sikilize kwa makini ya mambo matatu. Anatundika, kuna zile talaka za kutundika nazo zinasihi, na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema thalathun, mambo matatu, jidduhunna jiddun, ukweli wake ni kweli, wa hazluhunna jiddun, na maskhara yake ni kweli. Thalathun, hadithi kutoka Abu Huraira, mambo ya sampuli tatu, ukweli wake ni kweli, yani mkifanya kweli itakuwa ni kweli na maskhara yake ni kweli. Jambo la kwanza, annikah. Ukijidai kumtoa mtoto wako mwari hapo, kaja baleghe, yakatimia yote yanayostahili kindoa, mashahidi na hasihasia, alafu kamuozesha kweli, alikwambia ah, bwana nilikuwa nikikutania tumie bwana we. Hapana utani hapo, hapo hapana utani. Ilo moja, annikah. La pili, watalaka. Umetoka hapa, mke wangu nimekuacha. Ah, afa danye mambo ya kitoto haya, danye nakutania. Hapana, hapana masara. Sampuli tatu hizi, thalathun. Mtume asema mambo ya aina tatu, jidduhunna jiddun, ukweli wake ni kweli, wa hazluhunna jiddun, na maskhara yake ni kweli. Annikah la kwanza kuoa ndoa, la pili at-talaq kuacha, la tatu warajaa, umemwacha mke leo alafu baadaye ukaja kusema nimekurejea, kwa sura ya fi'lun madhi, nimekurejea. Fi'lun madhi maana yake ni kitendo kimeshapita. Nimekurejea, kama vile kuoa, nimekuoa kwa lugha sigha ya fi'lun madhi, sio fi'lun mudhari, fi'lun madhi. Unaambia nimekurejea, umemrejea kweli, hakuna masala. Sema ah, nilikuwa nakutania tu, mimi sijakurejea. Umemrejea kweli huyo, kwa sababu vitu vitatu hivi ukweli wake ni kweli na masahara yake ni kweli. Sasa wale wanaokula yamini katika masuala ya wallahi hivi, wallahi hapo moja kwa moja kutokea hivi, mimi nimekuacha hapo, anamlia yamini, yamini mbaya. Sasa kafara ya yamini na kafara ya mwenye kutundika, hizi ni kafara zao moja hawa. Mfano, unamwambia mkeo, sikiliza, mimi zangu mhadhara bizedi leo Ijumaa, lakini nakwambia hivi, ukitoka ukenda kwa jirani kutizama TV, ukitoka ukenda kwa jirani kutizama TV, hiyo ndo talaka yako. Zikapita siku, miezi mitatu ikapita, wewe umetulia tu, hujabatilisha kitu, umetundika, hujabatilisha kitu. Kama utakavyokuja kuona Ijumaa zijazo tukiwa tunaanza kuingia milango ya talaka. Wewe umezungumza tu, unamwambia mimi nakwenda zangu msikiti wa Bizedi kusikiliza darsa, ukaja ukatoka ukaenda kwa jirani kutizama TV, hiyo ndio talaka yako. Sasa huyu lugha hii akaja akatoka kweli, yule mke ameachika yule mke. Lakini sasa lugha hii ili ije ibatilike lugha hii, atoe kafara katika Uislamu. Sasa na yule alikuwa akila yamini, alikuwa akiingiza viapo, wallahi, huyu naye atatoa kafara. Kafara yao Uislamu unawataka cha kufanya, afunge siku tatu. La kwanza afunge siku tatu, kafara yake afunge siku tatu. Jambo la pili afanye, alishe maskini 10, alishe maskini 10.
Kama atamlisha kila maskini mmoja kibaba kimoja au kilo moja moja, aiwa, ndio bora zaidi. Na la tatu, avishe maskini nguo, maskini 10 avishe nguo. Hizi zimewekwa mambo haya matatu yamewekwa kwa yule atakayefanya haya alikuwa tumeyazungumza. Moja hapo itamwajibikia afanye ili kuifungua kafara yake, kuifungua yamini yake aliyokuwa kala, au mtundiko wake aliyotundika kwa mkewe kumwambia ukitoka ukenda kwa jirani kutazama TV, hiyo ndiyo talaka yako. Alafu asiseme kitu, kapita miezi mitatu akaja akakumbuka, ili sasa hii tendo hili limevunjika, afanye haya aliyokuwa tunayazungumza. Hakufanya katika haya aliyokuwa tunayazungumza hapa, akaja akatoka kweli yule mwanamke, akiingia ndani ya nyumba upande wa pili, hiyo inakuwa ni talaka. Na sisi hatutakii tuishi kama hivyo, kutundukiana hii, kutundukiana tundukiana hii inapita sahau. Badala yake yule mwanamke kile ulichomtundukia anafanya, alafu badala yake, badala ya kuwa nyinyi mnaishi ndani ya ndoa, kumbe mnaishi katika kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah anachotaka, waashiruhunna bilma'ruf, na kaeni nao hao wanawake, ishini nao kwa wema. Wanawake wana mikasa mingi, Wanawake wana mikasa mingi, nimekwambia hapa. Wanataka sifa, wanataka kusifiwa, wanataka kujionyesha. Tena sio hawa tu, Sio hawa tu ndugu zangu, hata wakeze Mtume alikuwa hivyo hivyo. Darasa ya nyuma simone, anatoka mke anakwenda kujitupa kwenye kifua cha Mtume, Mtume akatulia hivi, anakwenda kujirusha, anajitupa kwenye kifua cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalia mama yake mzazi anamwambia, una nini wewe mwanangu? Mtume alisemaje? Asemwachie wewe, ndio kwanza umeona haya tu. Hawa wanawake wana mambo mengi zaidi kuliko haya wanayofanya. Ndio darasa hili tulipita tulikuwa tunasoma, wana mengi kuliko haya unayaona hapa sasa hivi, mwachie. Mtume alayhi salatu wasalam yeye mwenyewe ndio imemkuta mikwaruzo mikwaruzo ndani ya ndoa, mpaka anaingia Abubakar anasuluhisha. Siku moja Umar ibn Khattab na yeye hivyo hivyo alimwambia kitu mkewe, yule mkewe akamrejeshea Umar ibn Khattab, yakakuwepo kama marejeshiano. Umar akamuuliza, unarejeshea nini? Akaambia, ndio nakurejeshea wewe. Wanarejesha wakeze Mtume, wanamrejeshea Mtume, je kwa wewe? Umar aliposikia masuala kama yale, upesi sana akamwendea Hafsa. Hafsa mwanawe Aisha radhiallahu anha, baba yake Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu. Hafsa radhiallahu anha baba yake Umar ibn Khattab, na wote ni wakezi wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Akamwendea Hafsa akamwambia, Hafsa, yake kumkamata shikio mwanawe, Hafsa, usije ukaghururi anavyofanya nini Hafsa, isije ikaghururi anavyofanya Aisha kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa sababu Aisha anafanya na mimi Hafsa nifanye. Aisha baba yake ni kipenzi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abubakar Siddiq mwanangu, anampani ni indhari, kwa sababu kishajiona yeye pale Umar ibn Khattab, kishajiona yeye pale alipo, jinsi yule mke alipokuwa akampelekea kitu afu naye akarejesha kitu, vile alivyoumia vile, acha niende kwa mwanangu, niende nikamnusuru mwanangu, siye kana yeye anarejesha mipigo kama hii kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalia mikwaruzo ya baina ya mke na mume ndani ya nyumba hii. Unafikiria tulikuwa tunaingia katika masuala kama haya kumtazama Mtume sallallahu alaihi wasallam? Hizi talaka za kipuuzi kama hivi zingekuwa zinatuka, mtu anaacha tu. Tena wengine anasema ninakuacha talaka tatu, mwingine anakosa heshima, ninakuacha talaka 100. Mia anamwambia mke nakuacha talaka 100, mwingine nakuacha si talaka 30, 10 zako, 10 za baba yako, 10 za mama yako, anamwambia hata ana hasira. Afu tena kuja kwa shehe, ustazi, nilisikia umetoa dawa hii ya mambo ya talaka talaka, mimi nimemwacha mke wangu talaka 30. Mambo ya kucheka leo itabidi ucheke. 30 talaka 30. Na talaka tumepewa ngapi? Tumepewa tatu. Tumepewa tatu. Na nambari tatu naijua ilivyo wewe. Na kuacha tumeambiwa tuache moja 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 kwa utaratibu. Umezisukuma tatu. Tena wewe sio tatu, wewe umemwambia 30. Hivi 30 wewe hujui?
Haya ndio matatizo tunazichezea sana ndoa, na ndoa ni kitu muhimu sana ndugu zangu katika Uislamu. Tukae nao ndugu zetu hawa wa kike kwa wema, tukae nao vizuri, tufanye nao maskhara. Mtume alikuwa anafanya nao maskhara wake zake, anafanya nao maskhara. Alikuwa anajishusha daraja Mtume kwa wale wake zake, kama kwa mujibu wa zile akili zao walizokuwa nazo pale. Mfano kama wewe baba umeingia ndani ukamkuta mtoto wako anachezea kandimu, basi una buti zako zenyewe za mwenyewe ofisini zile, wewe sio mcheza mpira, lakini kwa sababu tu unachukua akili za mtoto wako pale, na wewe ukajigoa ukawa unagonga gonga, kwa unapata dhambi, ukawa unagonga gonga pale, alafu anapiga mtoto wako na anapiga hivi, kwa unacheza ukamkamata kichwa pale mwenyewe ukambusu pale ukamwombea dua, wewe ukaenda kwa uani. Hili ni kosa. Kumkuta mkeo pale ukumbini, wewe ukamvuta hivi, mkavutana, mkafukuzana, ukaenda zako mbio uani na akaja zake ukumbini, hili ni kosa. Basi Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa anafanya hayo. Naam. Ndugu zangu, Qur'ani inatutaka tuishi na wanawake kwa wema sana. Allah anasema waashiruhunna bilma'ruf, kaeni nao hao wanawake, kaeni nao kwa wema, ishini nao kwa wema. Tusiwe tuna mioyo migumu, tusipige, tusisumbulie, tuwe tunatumia lugha nzuri kuwalainisha, kwa sababu hawa tukiwalainisha mioyo yao inakuwa milaini kwetu, tutaishi kwa salama na amani. Tuwe tunacheza nao, cheza sasa kabisa kabisa na mkeo, cheza sasa, fukuzaneni, tafuta kitu chochote cha kucheza sasa, wala hautokuwa unafanya makosa katika dini yetu, sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anafanyiana nao masara na alikuwa anacheza nao vile vile. Imepokelewa riwaya inasema kana yusabiqu Aisha, alikuwa anafanya musabaka yeye na mama Aisha katika wakati wa asubuhi, akisha sala asubuhi, wanafanya musabaka wa riadha, wanakimbizana. Mtume anakimbizana na mama Aisha, wanafukuzana. Kuna siku mama Aisha alikuwa ni mwepesi kabisa, hata alikuwa akikaa kwenye ile dauja kile kama kijibanda kinachokuweko kwenye mgongo wa ngamia, kile akikaa wala hata hawaishi. Sasa kama mna mtu alikuwa mwepesi. Kuna siku alikuwa anampita Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kuna siku Mtume alikuwa anampita mama Aisha. Siku hiyo baada ya kupitwa Mtume, afu akaja akapita yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaja akampita, akamwambia Mtume, akasema maneno haya, akamwambia hadhihi bitilqa, hii leo ikupita hii ni ile na kulipiza ulionipita mimi ile siku fulani. Sasa alimpita nyuma huko sasa alimpita kwa nyuma, akamwambia sina kulipiza ile ndio kupita zamu yangu sasa. Mtume anacheza maisha. Acha kuwa mgumu wa roho hiyo na mgumu wa sura, unakunja uso kama kipande cha limao mbele ya mkeo bwana. Tabasamu, Mtume anasema tabasamu fi wajhi akhika laka sadaqa, kunjuka hivi. Alafu mke ukimtazama usoni sana hivi, mko mnatazamana hivi uso, basi pale pale mtatazamana, mshafahamu hiyo. Mkikaa pekee mko mnatazamana hivi afu unacheka hivi, basi hapo hapo mtatazamana. Sijui mmefahamika eh? Sijui kuna kitu gani ile mnatazamana hivi kwa bashasha, mnacheka cheka, mtatazamana kweli hapo hapo mke. Lakini wewe huna kumbukumbu ya kumtizama mkeo usoni, wewe na TV na TV na wewe. Tuache ndugu zangu, tutengeneze nyumba kama vile anavyotufundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Khairukum khairukum, tunasema mbora wenu mbora wenu linisaihi, kwa wakeze. Mtume anasema hivyo, wa ana khairukum, na mimi mbora wenu linisai, kwa wake zangu. Kila mke wa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema mimi nina mume. Kila mke wa Mtume anasema mimi nina mume. Hamna hata mke mmoja aliyomsema vibaya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hafu asema na nyie bwana, mbora wenu mbora wenu kwa keze. Kuna nini huko kwa keze? Timiza, kamilisha, kuwa na bashasha, kuwa mchangamfu na mkeo, usivimbe vimbe, sio sifa zetu za kununa nuna tu. Ingiza furaha ndani ya nyumba. Hivi ndio wanavyotaka wanawake. Unawateka wale wanawake, unawateka zile akili zao, unazichukua. Kama hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam, unaona anacheza nao, anajishusha ile daraja yake, anakuwa kama nao hivi pamoja hivi, anacheza, anaingiza mapenzi na wakeze. Basi utasema nini tena eh? Utasema nini wakeze Mtume na Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kila mmoja ana wivu, kila mmoja ana wivu.
Ndio wanaona, kwa sababu Mtume kigezo chema anayafanyiza haya kwa wakeze wote. Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, khairu nisaikum, bora ya wake zenu, man nadhara ilaiha zawjuha, ni yule ambaye anamtazama mumewe hivi, anamtazama hivi, saratu, alafu akampendezesha. Mwambie kuwa na tabia hiyo, unaogopa kumtazama mkeo bwana, ulimuoaje? Au kwa sababu ushapita miaka 30 sasa hivi au 25, kaa fika kaa unamtazama watu wataanza, mbona unamtazama sana mume wangu? Ndio mtazama chuma kama wewe kizuri kuliko jua. Tumia lugha kama hizo. Chuma kama wewe mke wangu mzuri kuliko jua. Kwani umekufuru kusema mzuri kuliko jua? Kwani kweli mkeo sio mzuri kuliko jua kweli? Kwani Harun Rashid alipomwapia Bi Zubeda kwenye kisa maarufu miaka mingi imepita nyuma, alipomwapia Bi Zubeda mkewe, alimpata vipi mkewe? Sio kwa sababu ya hiyo, laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Kwa hiyo baada ya wanazuoni wote, kila anakuja naambia ushamwacha huyo mkeo, ushamwacha, umesema maneno hayo, ushamwacha mkeo. Lakini kuna mwanazuoni katulia hivi akafikiria njia za kuweza kumsaidia Harun Rashid. Hiyo tuache, tutakuja kuzungumza kipindi cha mbele huko. Sisi tunasema mbora wenu ni yule ambaye mbora kwakeze, man nadhara ilaiha zawjuha saratu, yule ambaye anamtizama mumewe anamfurahisha, anafurahi. Wa idha amaraha ata'athu, anapomwamrisha anamtii. Wewe unaonaje mkeo unapokuwa unamwamrisha akawa anatii, unajisikiaje? Au mke anapokuwa anakuamrisha naye anakupa kitu, mume wangu kibati hapa mfungulie mtoto kidogo, ukawa unafungua, unafikiria furaha gani iliyokuwemo kwa yule mke pale unapokuwa unafanya vitu kama hivyo. Ndio maisha, ndio wanasaidiana kama hivyo. Wa idha ghaba anha, na anapokuwa hayupo, hafidhathu, anamuhifadhia mumewe, fi nafsiha, nafsi yake, wa malihi, na mali yake. Yani yule mke anamuhifadhia mumewe amana ya kiwiliwili chake, halafu na mali ya mumewe anahifadhi anapokuwa. Huyu ndio mwanamke anamzungumza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa kumalizia, ndugu zangu, nitatoa kijikisa kimoja hapa, kijihikaya kimoja. Kuna bwana mmoja aliishi na mkewe maisha ya raha kabisa. Wameishi kwa kupendana mke na mume kama tunavyotakiwa sisi tuishi kwa kupendana baina mke na mume. Siku hiyo talaba rajulun min zawjatihi ma, huyu bwana huyu akataka kwa mkewe, akataka ampe maji. Basi yule mkewe akanyanyuka akaenda akachota maji akampelekea mumewe. Kitendo cha kwenda kuyachukua yale maji, fawajadatu qad nama, akaja akamkuta yule mumewe ameshalala. Yule alichokifanya, faqamat inda rasihi, akasimama pale mbele ya kichwa chake, ila tului alfajri, so mpaka kukachomoza alfajiri, mpaka kimechomoza alfajiri, kasimama na maji, anamsubiri yule mume, ana wasiwasi, bwana siku nyingine mume wangu sasa hivi ataamka hapa, atataka haya maji, na mimi amenituma mume wangu, na mimi amenituma. Akasimama na wale maji. Falamma staikadha, alipopambaukiwa, ni alipoamka yule mwanamme, waraaha inda rasihi, akamuona amesimama mbele ya kichwa chake, akastaajabiwa sana huyu bwana kutokana na kitendo kile. Tokea muda ule nilipomwambia mke wangu ndo amesimama namna hii. Basi huyu bwana akataka kumkirimu mkewe, akamwambia sikiliza mke wangu. Faqala laha, akasema kumwambia mkewe, tamani alayya, kwa hali hii ulionifanyia mke wangu, hebu tamani chochote kwangu mie, tamani tamani. Hii tokea nilipokutuma maji umesimama ili ninyanyue mumeo, mapenzi ya kiasi gani uliyokuwa nayo, tamani alayya, hebu tamani kwangu mie. Faqalat, mkewe akakaa akamtizama mumewe akamwambia, talliqni, niache. Nikuache dhahabu wewe, maana huyu hii ni dhahabu, nikuache wewe. Kachanganyikiwa, hii ni dhahabu, anamwambia niache. Akachukia sana yule mwanamume, na ukatoka kishasema ni ahadi kwake, atamani yule anachokitaka atampa. Akamwambia niache, akamwambia sikuache. Kukuacha Siku ndio nalotamani. Allahu Akbar. Ndio natamani hili, yaani wewe unatamani hili mimi nikuache? Akamwambia sikuachi. Akamwambia umeniambia mwenyewe nitamani. Mimi nitamani niache. Akamwambia sikuachi. Wakavutana baina ya niache na sikuachi. Faqalat, yule mama akasema, iwapo in aradta mukafaati, kama umekusudia kweli kunilipa mimi hili tendo ambalo nilikuwa nimekufanyia, fatalliqni, na kurejea tena niache. Jamaa alifikiri labda kishabadilishiwa sera, akamwambia niache, kama kweli sasa ndio kunilipa mimi ndio kufanya, niache. Hapo bwana akaona hili swala ni zito, fantalaqa, wakaondoka ila nabii sallallahu alaihi wasallam, wakaenda kwa Mtume, rehma na amani zimshukie juu yake. Sasa njiani wanakwenda, ujamaa akateleza njiani. Alipoteleza akamka chini, akavunjika mguu wake. Sasa yule mwanamke alipoona vile huyu kateleza na mguu kavunjika, akamwambia sasa sikiliza bwana, rj, rejea nyumbani, hakuna njia baina yako na mimi kuhusu masuala ya talaka, hakuna njia wewe ya kuweza kupita tena talaka. Akambeba yule mumewe akaenda naye nyumbani kwake. Sasa mumewe kichwa kinamuuma, mambo haya vipi? Sisi tunakwenda kwingine na tumefika tumepata mambo mengine, lakini anabadilisha, kuna nini ndani yake? Akamwambia sikiliza, wewe umeishi na mimi, ulinihadisia Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba amesema maneno haya, man yuridillahu bihi khairan yusibu minhu, kwamba mfumo aliojiwekea Mwenyezi Mungu anapomtakia mja wake kheri humtahini, humpa mitihani. Akishakuingiza mapenzi Mwenyezi Mungu kwa ule mja humpa mtihani. Naishi na wewe miaka nenda miaka rudi, hata sijawahi kusikia hata mafua kuumwa, nikaona mimi sina mume na shetani. Sijui tufahamiane, angalia wanawake hao, nakaa na wewe miaka nenda miaka rudi, hata mafua hujaumwa. Na hii umesema mwenyewe, na huu ni mfumo wake Mwenyezi Mungu kweli, anapowapenda waja wake anawatahini waja wake, anawatahini kwa maradhi. Ndio maana viumbe wa mwanzo kabisa kwa mitihani ni nani? Mitume, kwa sababu ndio wenye kupendeza zaidi na ndio wanaopendwa zaidi viumbe hawa mitume kuliko viumbe wengine. Mtume utakayemweka mbele yako hapo ana mambo chungu mzima yamemtokezea, ana mambo chungu mzima yamemtokezea, mengine mpaka ya kukatwa roho wa Sakina Zakaria au na Yahya au mpaka kukatwa roho kwa misumeno sasa hivi. Akamwambia, wewe nimekusikia unasema umerudi kwa mtume, umekuja na maneno haya, umesema kwamba Mwenyezi Mungu anapompenda mja humpa mtihani, humjaribu kwa mitihani akampa. Wewe umeishi na mimi mume wangu, wewe tunaishi hapa miaka nenda miaka rudi, sijakuona basi kuumwa au kufanyiwa na mitihani yote. Sasa mimi nikaona ninakaa na mtu ambaye ana uchukivu na Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini leo hichi kitendo kilipojitokeza kuvunjika huu mguu wako kuumia, turudi mume wangu, leo imethibitika kwamba Mwenyezi Mungu anakupenda. Haya ndio maisha ya mume na mke, huwa wanapendana, wanatakiana kheri. Lakini wewe siku nyingine ukipigwa na mafua tu ndani ya nyumba, alafu na siku ya pili yake ukaumwa na tumbo, siku ya tatu yake ikatokezea jambo jingine, mume anaanza kupiga kelele, mke anaanza kupiga kelele kule kwamba mume gani hushikuumwa, mume gani hushikuumwa. Na hata kama na mke na atakuwa anaumwa kama hivyo, atakwambia na dharura, mume wangu na dharura hivi, ni mke gani ushi dharura ushikuumwa, mimi nimekuja vingine afu wewe hushikuumwa. Sisi tumefahamiana eh? Kwa haya ndio maisha ambayo hatutakii tuishi hivi, bali tujirekebishe, tuingie kwenye maisha yaliyokuwa bora yaliyofundishwa na Uislamu na aliyotufundisha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inshallah, kwa siku ya leo tunafika hapa, tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mola wetu mwadilifu, mpenzi wa viumbe wake, atuingize huruma ndani ya mioyo yetu na atutakabalie yale yote ya kheri na atusamehe makosa yetu. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma inna tubna ilayka wa nadimna ya Wahhab. Allahumma ighfir lana wa tub alaina ya Tawwab. Allahumma ighfir lana wa liwalidina wa liwalidihim warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ij'al al-Qur'ana al-'azima rabi'a qulubina wa shifaa'a sudurina birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.